Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Kwanza nichukue fursa hii kusema sasa rasmi kwamba bunge hesabu za serikali ambayo nimeshawahoji hapa na mmekubali, maana yake ni kwamba mapendekezo yote yaliyowekwa kwenye taarifa hii ambayo sasa baada ya kuwahoji yanakuwa ni maazimio ya bunge ili serikali ikayafanyie kazi, yote yamepita. Hakuna upande wa serikali ulioonyesha kwamba kuna mahali pengine pakae namna hii. Kwa hiyo yote yamepita kama yalivyo, na sisi matarajio yetu kama bunge ni kwamba mtayafanyia kazi kama mlivyoahidi hapa ndani, lakini pia kadri utaratibu wetu kisheria unavyowataka mfanye, kwa sababu lengo la taarifa hizi za kamati ni kuonesha wapi kuna changamoto na serikali mchukue hatua. Kwa hiyo tunatarajia taarifa ijayo ya kamati ya hesabu za serikali basi itaonyesha tofauti kwamba kuna mambo ambayo yamebadilika, kuna mambo ambayo serikali mmeshayafanyia kazi kwa kadri waheshimiwa wabunge walivyozungumza hapa ndani, lakini pia kwa mujibu wa yale mapendekezo ambayo wabunge wameshahojiwa. Kwa namna hiyo hiyo pia hoja ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa na mapendekezo yake yote yaliyoko mle, hakuna mapendekezo ambayo yamebadilishwa na upande wowote ama na mbunge yeyote. Kwa hiyo yamepita kama yalivyo. Kwa hiyo upande wa serikali baada ya hayo mapendekezo kuhojiwa, maana yake ni maazimio sasa ya bunge, maana yake bunge limeshaazimia yale ambayo kamati imesema imekubaliana nayo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba upande wa serikali mtayatilia maanani yale yote ambayo wabunge wamependekeza hapa ili mkayafanyie kazi, kwa sababu sasa bunge limeshayapitisha hayo kama maazimio. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri katika kuyafanyia kazi. Ni mambo mengi mengi mengi, lakini yote ni ya muhimu sana ili kuhakikisha nchi yetu inapiga hatua. Upotevu wa mapato ulioonyeshwa, wengine wa dhahiri kabisa, kama hiyo ya mishahara inaendaje sehemu ambako wafanyakazi kwanza watu wanatafuta ajira hawajapewa, alafu fedha zinaenda kumlipa nani sasa? Na fedha zinaenda nyingi, wakati tunasema pengine tunasubiri utaratibu fulani kwa ajili ya kujazia nafasi hizi na hizi ambazo watumishi hawapo, alafu kumbe fedha zipo zinaenda na haziwakuti watu wa kuwalipa kule. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanaonesha kwamba kuna kazi ya kufanya, na ndio maana serikali mko hapa bungeni kwa ajili ya kusikiliza mawazo ya waheshimiwa wabunge, ili pale wanapowashauri ni kwa ajili ya kuonesha kwamba nchi sote tunataka isonge mbele, na ushauri wa wabunge kama mnavyofahamu kikatiba ni muhimu mkauzingatia, na kama hamkuzingatia basi kuwe na sababu. Tunaamini haya yaliyotajwa, madhaifu yale ambayo yako kabisa ndani ya uwezo wenu mtayafanyia kazi kwa haraka, ili safari ijayo tusikute hizo changamoto ambazo zimeainishwa na kamati. Nilitaka kusisitiza jambo moja kabla sijairisha, nalo ni la mahudhurio ya mawaziri na naibu mawaziri bungeni. Mnadhimu wa serikali, mimi nafahamu na ndio maana huwa siku zote nasema hapa, hata mbunge akisema waziri simuoni, serikali ipo bungeni. Ni kweli serikali ipo bungeni, lakini sote tunafahamu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbunge lakini ni kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, huwa anahudhuria bungeni na anakaa hapo bungeni kusikiliza hoja za wabunge. Kama hakuonekana hapa, basi ujue yuko kwenye kikao au amesafiri. Sasa wako mawaziri wapo Dodoma, hayuko kwenye kikao lakini hayuko bungeni. Lakini pia wanakuwepo naibu mawaziri ambao wako Dodoma, hayuko kwenye kikao na hayupo bungeni. Sasa tunakuwa tunalikosea heshima bunge. Wale ambao wako kwenye vikao, government chief whip unakuwa na taarifa nao. Hao inaeleweka, serikali haiwezi kufanya kazi kwa wote kukaa hapa, hapana.
Wapo ambao watasafiri na Mheshimiwa Rais, atawaita rais akakae nao kikao, ataitwa na waziri mkuu, ataitwa na makamu wa rais. Lakini wale ambao wanakuwa huko kote hawapo, wawepo bungeni. Kwa sababu pamoja na kwamba watapelekewa taarifa na utaratibu huko mzuri kabisa, ila lengo la serikali kuwa sehemu ya bunge ni pamoja na wao kuwepo bungeni wakati hoja za wabunge zikizungumzwa. Na hoja za wabunge ni hoja za wananchi wanaowawakilisha. Kwa ni vizuri waziri akisikiliza mwenyewe atajua hata yule mbunge hoja kule alikoitoa ni wapi na mambo kama hayo, kuliko anapopelekewa kwamba shughulika na jambo hili. Kwa hiyo niombe sana hilo lisisitizwe. Chief Whip, kwenye vikao vyenu, mawaziri, naibu mawaziri tunawatarajia bungeni. Kama ambavyo nimesema, Mheshimiwa Waziri Mkuu anaonesha mfano mzuri, na kama waziri mkuu anaweza kukaa bungeni, basi hakuna waziri wala naibu waziri ambaye hayuko kwenye kikao anayetakiwa kuwa nje ya bunge. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tu baada ya kutoka hapa.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.